Karibu tena mpenzi subscriber, mimi ni The One Man Army TV, kwa jina yangu ya haswa haswa ni Ahmadi Ramadhan. Nashukuru kwa kuitegea hii channel ya The One Man Army TV, jeshi la mtu mmoja. Nashukuru vile vile kwa nyinyi kwa kunishikilia mkono, na vile vile nashukuru kwa wale wamesubscribe, na vile vile nashukuru kwa wale ambao kwamba wamenitumia maombi, wameniombea wakati nilipokuwa sijisikii vizuri, wakati nilikuwa mgonjwa na ugua ugonjwa wa figo. Asanteni, lakini naendelea kupata nafuu. Mwenyezi Mungu awabariki na wafungulie kila la kheri kwa wale wote ambao kwamba wananishikilia mkono na wanafanyia maombi. Asanteni sana kwa kunivumilia. Mpenzi subscriber, Iran inasemekana ilipiga au naweza kuweka hivi ndege aina ya helikopta ili ambaye kwamba ni ndege ghali zaidi. Hiyo ndege si mchezo, iliweza ikaanguka ama kulipuliwa ama kupigwa katika bahari karibu na eneo ya Strait of Hormuz. Donald Trump alidai ya kwamba ndege hiyo ilikuwa imebeba inaitwaje, pilot wawili, yeah? Hao mapilot waliweza wakati kitendo hiyo inatendeka, waliweza kuokolewa katika bahari. Donald Trump aidha akametangaza kwamba kupigwa kwa ndege hiyo imetokana na mashambulizi ya Iran ama mlengo wa Iran ama Iran imeilenga ama Iran imepiga, au ukipenda Iran ndio imetekeleza shambulizi dhidi ya helikopta hiyo. Mpenzi subscriber, Donald Trump amesema kwamba hao mapilot wawili wameokolewa na wako salama salimini. Akaongeza kwamba kitendo hicho cha kupiga hiyo helikopta ni kitendo ambao kwamba Marekani itafanya mashambulizi, yani italipiza kisasi. Lakini ghafla bin vu, saa 8 ya usiku ya leo, Marekani ilianza mashambulizi kupiga sehemu mbalimbali kule Iran na kuwasha moto. Iran ilipoona imepigwa, Iran pia vile vile ilifanya mashambulizi katika sehemu mbalimbali ikiwemo eneo la bahari ama mahali ambapo kwamba kuna port, yani kuna naval base ya Marekani kule Bahrain, mahali ambapo kwamba meli za kivita, ambapo kwamba hiyo meli ambayo inajulikana sana eneo hilo, yani Fifth Fleet naval ship ilipigwa. Eneo hilo limepigwa kweli kweli la Bahrain. Serikali la Bahrain ilitangazia watu wakae kwa manyumba. Kwa wale ambao kwamba wako eneo hilo watuambie, manake ndugu zetu wengine wanafanya kazi, watuambie waliambiwa nini na wako vipi, ama ikiwa pengine nasema uongo munirekebishe. Lakini vyombo vya habari vinasema ya kwamba Iran imepiga Fifth Fleet Naval Base, kituo ambacho kwamba inahifadhi meli za kijeshi ya Marekani. Hizo meli si meli za kawaida, si meli tu ya kupiga nini, ya kupiga tu ni makombora. Hizo meli Fifth Fleet ni meli ambayo kwamba ndani yake kuna vifaa ambao kwamba watu ambao kwamba yani ni kama room ama jengo ambao kwamba wanaangalia na wana direct ndege ikitoka kule juu ya hiyo meli iende ikapige sehemu mbalimbali, na vile vile wanaweza kuongoza Mwongozo wa wanajeshi ardhini, majini, hewani, yani Central Command. Kwa hivyo hiyo inasemekana ni ofisi ambayo kwamba inatembea baharini. Unajua Marekani kuna ofisi ya angani ambayo kwamba Iran ilipiga ndege zile za ni kituo cha operation kule angani. Kuna kituo ya ardhini ya kufanya operesheni na vile vile kuna kituo ya majini ambayo kwamba inafanya operesheni mahala popote. Hiyo ni inaitwa Naval Base Fifth Fleet. Iran imeipiga na imeipiga ajab. Iran imeipiga na imebomoa hiyo sehemu ajab, na imepiga sehemu mbalimbali. Mpenzi subscriber, ukimsikia Donald Trump anasema ya kwamba tunakaribia mazungumzo, tunakaribia kukubaliana, kutakuwa na amani, tunakaribia ni vitu moja mbili tatu, Iran haitakubaliwa kuwa na nini na zana za kinuklia, lakini tunazungumza, ujue kwamba kuna kitu inaandaliwa. Na unajua Donald Trump, eh? Anayemsukuma Donald Trump ni nani? Ni Myahudi Benjamin Netanyahu. Kwa hivyo Netanyahu hakubali Marekani iweke nini mkataba wa amani na Iran. Kwa hivyo nchi ya Marekani inaongozwa na Wayahudi. Kiongozi wa Marekani anaongozwa na Myahudi. Kwa hivyo lazima afuate, manake mji wa Washington, mji wa New York, sehemu ya Florida, hiyo yote ni sehemu ambayo kwamba matajiri wote duniani ni Wayahudi, na hao ndio wanashikilia, Wao ndio wanaongoza, hao ndio wana decide, wanaamua Marekani itachukua hatua ipi. Lakini unajua Donald Trump aliingia katika kiti akasema America first, yani America ndio mwanzo, wataiweka America, maslahi ya Amerika kipaumbele. Lakini mpenzi subscriber, ni uongo mtupu, anaweka maslahi ya Myahudi mbele. Kwa hivyo hiyo vita haitaisha hivi hivi. Hayo yakijiri baada ya Marekani na Iran kupigana, hiyo vita vya Iran na Marekani zinaendelea upande huu. Upande mwingine, leo kuna usiku, Israeli imeendeleza mashambulizi yake kule Lebanon. Sasa mambo yanaendelea kupamba moto, kupamba moto ajabu. Na mambo yaendelea kupamba moto, hali ya uchumi duniani inakuwa na mtikisiko, msukosuko mkubwa. Kwa hivyo tusichezee hela. Niliwaambia kula tano weka tano. Tusifanye uharibifu, tuweke vifaa, tujaribu kuangalia vile mambo yanavyokwenda ya kijamii, chakula nini, kupanga mambo, manake hali si nzuri duniani. Nitakuja kuwaletea mambo mengi sana. Kwa upande mwingine kule Albania, Jared Kushner, mumewe msichana wa msichana wa ya Trump, yani Ivanka Trump. So niliwaambia ni matajiri wakubwa zaidi. Walikuwa wanataka kuegeza, yani wamenunua sehemu kule Albania. Wanataka kufungua mahoteli, yani jiji lao ya kibiashara. Lakini Maalbania wamepinga sana habari hii. Na hivi sasa siku ama wiki moja mfululizo wako barabarani, na kila kukicha ndio watu wanaendelea, raia wa nchi ya Albania wanaendelea kumwagika barabarani. Sijui kama huyo rais ataponea. Yeah. Hiyo ndo mambo yamepamba moto kule Albania. Wamesema nchi yao haiuzwi. Umenipata hapo? Penzi subscribe, nitawaletea mambo mengi. Subscribe na bwaga ujumbe na tuombeane Mwenyezi Mungu. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Asanteni sana.